Tumekuwa tukitoa elimu hii muda mrefu, lakini tumeona mabadiliko yake ni kidogo sana. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tubadili mtindo wa kutoa elimu, tukaamua tushirikishe shule. Baada ya kutoa elimu ya maneno, tukaona wafanye maigizo vile walivyoelewa, au ngonjera au mashairi kama ulivyoona leo, kwamba watoto wameonekana kuelewa kirahisi zaidi au kwa wepesi zaidi.
Tumekuwa na tamasha leo ambalo linahusu kutoa elimu juu ya madhara ya mila potofu, ndoa za utotoni pamoja na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Tamasha letu limeunganisha shule kutoka kata tatu ambazo ni kata ya Nyarukoba, kata ya Kemambo na kata ya Matongo, ambazo kwa jumla wamefika shule 12 zenye jumla ya wanafunzi 600 ambazo ni shule za sekondari pamoja na shule za msingi. Tumefanya tamasha hili kwa kutumia michezo mbalimbali ili watu hasa watoto waweze kuupata vizuri ujumbe, na baada ya kuupata ule ujumbe waweze pia kuutumia kwa ajili ya wale wengine ambao hawajashiriki katika kongamano letu au katika tamasha letu. Na tumependa pia kutumia michezo kwa sababu tumetambua kwamba watu wengi tukitoa elimu kwa kutumia michezo mbalimbali, nyimbo, maigizo na kadhalika, ile elimu inawafikia na kwa watoto wanaweza wakaishika zaidi na pengine kuweza kuifanyia kazi vizuri zaidi. Na lengo letu mwisho wa huu mradi ambao unafadhiliwa na shirika la Foundation for Civil Society, tunategemea kuwafikia watu 1250. Ya, wito wangu kwa wazazi ni kwamba wasikilize kile ambacho watoto wameandaa. Watoto wameandaa vitu vingi, wanatoa ujumbe wa kutosha kabisa juu ya madhara ya mila potofu pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia tunawaomba wazazi waweze kufika na kuhudhuria kwenye haya matamasha ambayo bado tunaendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Tarime.
Tupate hii elimu ya tukipata matamasha haya tutaweza kufanya kama tulivyoagizwa. Wakituambia tupinge kukeketwa, tunawaambia wazazi wetu na wazazi wetu wanapinga kukeketwa. Tunawashauri, tunawaambia madhara na wenyewe watatusii na kutusikiliza. Serikali ishirikiane na watu ambao wanapinga ukeketaji ili wapeleke watoto wao shule wapate elimu na wapinge ukeketaji.
Sheria itusaidie kuhusu ukeketaji, izunguke katika mashule yote ili kuzuia ukeketaji. Tunaomba na wazazi waelimike kuhusu ukeketaji. Sisi watoto wa kike tunahitaji na sisi kusoma, hatuhitaji ndoa za utotoni.
Hutoa elimu kwa shule za misingi, pia hutusaidia kupata elimu ya msingi, na tukikumbana na matatizo haya tunaweza tukaenda kwa wenyekiti au vyombo vya sheria. Naomba mashirika pamoja na serikali waendelee kutoa elimu hii hapa katika shule za misingi na sekondari, na sisi tutakuwa mabalozi wazuri kwa kufikisha ujumbe kwa wazazi kupinga ukatili.